So wokovu ni nini? Wokovu ni visa. Inatusaidia nini? Inatusaidia kwenda kwenye ulimwengu huko wa roho, huko ambako baba yetu anakaa, huko ambako Biblia inasema hakuna mtu ashaye kufika huko, hatufiki sisi, lakini kuna mji unaitwa mji wa Sayuni. Hapo anakujaga kukaa na sisi, ambako kuna viumbe hai wengine wako huko ambao haujawahi kuwaona. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nafahamu kwamba dunia ni kiumbe the youngest creature. Ni nini kwa Kiswahili? The youngest, kiumbe kidogo. Yani nyinyi mnasoma kwenye Biblia mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nyinyi mnaona kama ndio maisha yanaanzia pale. Kwa taarifa yako ni kwamba kuna viumbe vingine vingi ambavyo vina umri mrefu kwenye ulimwengu wa roho kabla hata dunia hii na nchi kuumbwa, kabla ya mbingu na dunia kuumbwa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. So dunia ni kiumbe kichanga sana, moja ya viumbe ambavyo Mungu ameshawahi kuviumba. Kuna viumbe vingine ambavyo ni vizee kwenye ulimwengu wa roho na vimekaa na Mungu muda mrefu kiasi kwamba vinaitwa vizee. Hujai kusikia watu wanaitwa wazee 24? Hujai kusikia? Hawa wazee 24 wapo kabla dunia kuumbwa, wapo. They were there. Sasa wewe unaona dunia kama ndio kitu cha kwanza Mungu anakiumba? No, kuna viumbe vimeshaumbwa tayari kabla hata dunia. Wewe ushawahi kuona sehemu Mungu anaumba malaika? Kuna sehemu Biblia inasema Mungu akatengeneza malaika? Hamna. So unasoma historia unashangaa tu kulikuwa na shetani mbinguni, naye alikuwa akiitwa Lucifer. Mbinguni alikuwa nani? Malaika, si ni sawa? So kumbe alikuwepo. So dunia na shetani, nani mkubwa? Shetani. Unaelewa hicho kitu? So shetani ni kaka kwa dunia. Na ndio maana wewe huwezi kumshinda kwa mbinu za kawaida kawaida, kwa sababu yeye ni mzee. Hii dunia anaijua kabla hujafika. So the devil knows everything about earth even before you came. So shetani huwezi kumzuga eti naenda kanisani najifanya hapa mtakatifu, alafu nikitoka hapa kwenye kona fulani najibanza nafanya vyangu. Shetani anakuambia wewe, hakuna kona ya hii dunia nisiyoijua. Hakuna kona ya hii dunia nisiyoijua. So mimi naijua hii dunia vilivyo, kwa sababu kabla ya hii dunia kuumbwa mimi nilikuwepo. Hawa wazee 24 wapo, wana miaka. Na ndio maana mtu mmoja alijaribu kuchunguza dunia iliumbwaje. Mungu akamwambia, wewe ulikuwepo wakati naweka nguzo za kushikilia dunia, ulikuwepo wewe? Ayubu alikuwa na hoji uumbaji wa dunia, akamwambia acha ujinga wewe. Kuna viumbe vishaishi kabla yako. Wewe ni nani wewe chunguza uumbaji wa hii dunia? Wakati naweka nguzo za kushikilia hii dunia, wewe ulikuwepo? Sio kwenda kufundisha vitu. Nataka nikupe utayari wa kujiona kama mtu fulani ambaye si tu yule ambaye umejizoesha, badala yake ujione ni mtu fulani ambaye unaweza ukawa na access kwenye mji wa Yerusalemu, mji wa Sayuni huko, na ukakutana na viumbe vingine huko, na mkakutana mkapeana masiri mbalimbali. Ukitoka ukija duniani, watu wakikutazama namna hii hawakuoni wewe wa jana, wanaona kitu kipya. Kwa nini? You had an encounter in the Zion places.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So nataka twende hapa kwenye ngazi fulani hapo mbele nikuonyeshe kitu kikubwa ambacho ni kizito fulani, alafu nitakushusha baadaye. Kwa tunatoka hapa kwanza, tunapaa, tuchukua ndege yetu, tunapaa, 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 tunafika kwenye anga fulani, tutakaa huko kwenye anga fulani, alafu baadaye nakushusha kwenye anga fulani hivi na kufundisha kitu, tunamalizia.